Yes, bana, hizi ni details kutoka hapa hapa Milers Online TV. Mimi update yako kila siku naitwa Ezma Milas, ndo kama huwa nahusika kuweza kugusia zile stories zote ambazo zinaweza ku make headline, yani kwa masaa 24 ndo kama nazidondosha, yani kilo safi hivi, au sio? Sawa, utazipateje? Issue ni moja tu. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Milers Online TV ili mtu wa kwanza kupata zile update zetu zote ambazo zina happen kwa masaa 24. Ndio kama unazipakaza, so inabidi usubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini kwa alama nyekundu. Pia unabonyeza alama kengele ili mtu wa kwanza kupata, yani unajua vipi? So nataka nigusie story ya EBITOKE leo. Unajua kwamba juzi EBITOKE aliweza kufanya fujo pale Hyatt Regency ambako Yusuf Mlela alikuwa anazindua movie yake inaitwa Kauli aliyomshirikisha, ambayo yupo pamoja na Hemed Suleiman yupo mondani, kuna wasanii wengi alikuwa anawapa watu attention kwamba hiyo movie inakuja soon, lakini muda mchache hivi EBITOKE aliweza kufanya fujo pale, you know that, akafanya fujo pale, lakini ikaisha yote, fanya fujo na vitu kama hivyo, vitu vilitokea, lakini pia ugomvi wao ni kama umehamia katika social media au vipi? Na katika ukurasa wa Instagram Yusuf Mlela aliweza kuandika maneno ya hapa: hii ni baada ya kibibi jitu na mshikaji pochi wake kuharibu hali ya hewa, tamko soon Kauli series. Lakini pia EBITOKE aliweza kudondosha pale povu lake la maana kabisa, ambao aliandika kwamba wembwa, urudishe vitu vyangu na kupa wiki moja, msenge mmoja wewe, nitakukomesha na hicho kinyani chako. So unaweza kugundua kwamba bifu ni bado linaendelea, so watapataneje? Si hatujui. Hii inaitwa Milers Online TV, mimi ni update yako kila siku. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata zile updates zote ambazo zina happen. Nitakujuza kitu gani kinaendelea, au sio eh? Bana, peace. Bye bye.